Hello, what's up everybody? Jina langu ni Toa King Mohamed na karibu sana kama mjinga mara kwanza, fanya kusubscribe, kulike na comment, utakuwa umetisha bana nini exclusive interview na Akilimali. Bana, mwenyeji wetu ni kila siku ni G1 na leo tuko na mgeni wetu katika studio zetu za Get to Know. Bana G1, tumkaribishe mgeni wetu katika studio zetu za Get to Know.
Cha msingi tunamkaribisha sana. Kuna vitu vichache ambavyo tutadiscuss leo kuhusiana na mziki wake.
Naam.
Kwa hiyo unaweza kaendelea.
Bana Akilimali, hawa leo karibu kwenye studio zetu za Get to Know.
Asante sana ise, nashukuru kwa interview yenu na kunialika leo kuja kuona studio za Get to Know. Yeah.
Bana, mwaka jana ulikuwa nominees kwenye tuzo za mwaka huu pia
Yeah, reggae. Mwimbaji bora wa reggae wa mwaka.
mwimbaji bora wa rege wa mwaka.
Yeah.
Mwaka huu tupo kwenye kipengele kile kile au tume move on?
Unajua kwa utaratibu jinsi ulivyo, unajipendekeza mwenyewe kwa BASATA. Kwa hiyo nimejipendekeza kwa mwimbaji bora na kwa mwanamuziki wa dancehall. Kwa sababu kama mimi nafanya aina mbili ya muziki. Nafanya reggae na vile vile nafanya dancehall.
Nafanya dancehall.
Yeah.
Na nilitaka kujua pia kwani ilikuwaje au nani alikuinspire wewe kujihusisha na mziki wa reggae na sio mziki mwingine?
Mimi nilikuwa nafanya dancehall kama dancehall, nilikuwa napenda sana kumfuatilia Shaggy. Unaona eh?
Ndio.
Lakini baadaye nikaja kujikuta tu yani automatic napenda tu reggae kutokana na matamasha. Unajua dancehall na reggae ni familia moja sasa tu na baba na mama. Kwa hiyo kajikuta tu mwisho wa siku nimefanya reggae yangu moja, nikawa inspired, nikaenda kufanya nyingine, nilifanya reggae ya pili ndio nikawa nominated. Unaona eh?
Ndio, na nilitamani kujua kwamba ni wasanii gani wa reggae ambao wewe wamekuinspire.
Yeah.
Nitajia wasanii wa karibia watatu tu wananitosha.
Yaani mimi kwa wasanii walio ni inspire kuna Project huyo wa sasa hivi ambao ni current sana na trend.
Yes. Ndio.
Alafu kuna napenda sana kufuatilia, nilikuwa napenda kufuatilia Lucky Dube pia na Bob Marley, ndio watu nilikuwa nawasikiliza. Naona eh? Naona muziki wengine wa Tanzania kama Warriors from the East. Naona eh? Nilikuwa nawafuatilia sana na ndio nikajikuwa inspired.
Sio kufuatilia kina Bob Marley Lucky Dube ndio ukaweka rasta kutokana na jinsi muonekano wao au vipi?
Hapana, yani kwa kama mwanamuziki au mwanasanaa lazima ujibrand. Kwa sababu muziki au sanaa inaendana na branding. Lazima ujiweke kwamba wewe ufanane na kitu ambacho unakifanya. Unaona eh? Kwa hiyo nikajikuta moja kwa moja nimetumia muda mrefu sana kutengeneza hizi dread kutokana na vile vile kwamba kuna wakati uko huko shule hizi dread huwezi ruhusiwa. Pia kuna wakati unafanya kazi kuna ile mtu watu wanakuona ukiweka dread kuna mambo fulani hivi. Kwa hiyo nilitumia kwanza muda fulani nikajikuta sasa naweza kufanya sanaa kwa ndipo ndio nikaamua kuweka dread.
Na dread zako hizo toka umezitengeneza zimechukua miaka mingapi mpaka sasa hizi?
Aise, miaka mingi sana.
Sasa tukuziona mtazamaji azione vizuri.
Ile miaka mingi sana ise.
Kama mingapi kwa haraka haraka?
Nimeanza mwaka 2018.
18.
Yeah.
Ah, sio kinyonge.
Nimeanza kuzi.
Kwa hiyo na wewe uko katika, naona watu wanasema wanaotengeneza dread hizo wanakuwa kama wana chama chao fulani hivi. Na wewe ni mmoja wa chama ambacho wanaosuka dread wanajiita Rastamani, au wewe uko katika upande upi?
Yeah, mimi sina zile imani sana za Rastaman. Japo ya Rastaman ni ile Rastafari ile ni imani. Mimi ni na imani yangu kama imani yangu, lakini dread hizi nimeziweka kwa ajili ya branding.
Okay.
Unaona eh? Ukiwa kwenye tasnia fulani ambayo inahitaji kitu fulani lazima uwe na muonekano ule. Lakini vile vile hata imani zote sio Rastafari na imani zingine zote zinafanana tu. Kitu ni hicho hicho tu kimoja. Yeah.
Unajua wewe ni IT kwenye upande mwingine ukiachana na masuala ya muziki.
Yeah.
Nataka nikufanyie challenge moja hapa.
Yeah.
Nipe kirefu cha Wi-Fi.
Wi-Fi. Wi-Fi.
Wi-Fi.
Ile ni wireless network.
Wireless?
Network.
Hapana. Bana, unatudanganya bana.
Kweli.
Sio wireless network.
Ni nini?
Hebu tuambie vizuri, wewe ni IT. Wireless nini?
Wireless Wi-Fi, wireless connection.
Eh bana, Juani, tuendelee na maswali.
Na pia nilitamani kufahamu kwa sababu tunatarajia kweli utapia kwa nominees wa mwaka huu kwenye upande wa reggae.
Yeah.
Kwa hiyo competition kubwa kwa upande wa Tanzania, unadhani mpinzani wako ni nani hasa kwenye upande wa Tanzania?
Bas wapinzani ni wengi tu, wengi, lakini kwa namna ninayofanya reggae mimi nafanya reggae moja ambayo ni new generation, ni reggae ambayo inasikika hata kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo wapinzani wapo, siwezi kusema kwamba wapo wengi kama Gna Warriors, wapo wengi wasanii, wapo wengi tu wasanii wengi, lakini kwa upande wangu mimi nimejipanga na vile ambavyo mimi nafanya sanaa kama napenda. Kwa hiyo mimi sichoki kufanya kitu kizuri, nasikiliza muziki ya reggae za wasanii wengine na andika kwenye advance Kiasi kwamba naweza kuingia kwenye soko la Bongo Flava na soko la reggae.
Kwa hiyo
Yaani hapo hapo ni reggae lakini ambayo inasikika, ambayo haichagui.
Kwa hiyo tutarajie labda pia kuona kolabo kutoka kwa msanii yoyote wa reggae Tanzania.
Yeah. Kuna collab zinakuja, kuna collab na brother wangu hapo Magere tutaifanya karibuni soon. Na zingine zitakuja tu nyingi. Sababu mimi sina ule utaratibu wa kufanya nyimbo kila mara kwa mara, nafanya nyimbo on target kwa sababu mimi nafanya promo, nafanya ngoma za promo hapo inaenda mbali. Unaona eh? Kwa hiyo plan yangu sasa hivi ni kufanya na Magere, kama tumeshaweka mambo vizuri tu, ni mambo kwenda kurekodi tu basi.
Kabla ya kufanya interview hapa siku kadhaa nyuma uliniambia na mpango kuja na album. Na pia kwenye album hapo na mpango wa kuzindua online media yako.
Yeah.
Umekuwa inspired na kitu gani na wewe kuweza kuachia online media yako baada ya kusikia kina Alikiba, kuna Diamond anafungua media zao? Kipi ambacho kimekusukuma wewe kufungua online yako media?
Yeah, unajua sanaa ya sasa hivi, ukiwa msanii sasa hivi kwa wakati huu sio ule wakati wa kulialia kama zamani. Mtu unapata, ukishapata kwa mfano kama sasa hivi una branding, una watu. Hao watu sasa hivi ndio wa kuwatumia. Baadaye kama muziki wako utashuka chini, utakuwa na cha kufanya. Kwa mfano mimi nina kampuni ya kompyuta, ninafanya muziki, kwa nikipata na hiyo online TV pia nitakuwa na watu. Kwa baadaye hata kama muziki utakuwa unilipi sana, lakini nitakuwa na vitega uchumi vingine. Unabakia kuwa legend ambaye una kitu. Sio unakuwa legend ambaye unaombaomba, unalialia. Unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo tunajaribu kujenga misingi wakati ambao tuna uwezo wa kujenga misingi. Yeah.
Pia nilitaka turudi kidogo kwenye upande wa mziki. Labda natamani kujua pia msanii gani kwa Tanzania unatamani sana kufanya naye collab. Kwamba ukisema the first bwana, mimi nitakufanya collab na mtu fulani.
Wakubwa wakubwa.
Yeah, yaani mara nyingi mimi sitamani, mimi nafuata producer anachosema. Producer huwa anajua sikio la nani linatakiwa likae kwenye muziki.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kutokana na aina ya nyimbo producer anapendekeza bwana fanya hivi. Kwa sababu muziki mzuri unatengenezwa na watu wengi. Muziki mzuri hautengenezwi mwenyewe. Unaweza ukapenda kutengeneza kitu fulani lakini watu wakwambia bwana hichi sio. Kwa sababu watu ukishakuwa msanii mkubwa una watu ambao wako nyuma yako. Kuna washauri, unaona, kuna watu fulani hivi ambao wanakuambia bwana fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo unaona unaweza kaamua kusema labda mimi nataka nifanye na Diamond, nifanye na Rayvanny, au nifanye na nani. Lakini mwisho wa siku akwambia bwana hapa hakai. Unaona?
Ndio.
Eh.
Lakini pia na swala la kizushi hapo tunaliweka hapa katikati kwamba natamani kujua ni kitu gani ambacho huwa unakifanya unasema hii ni mara ya mwisho sitarudia tena, ukifanya afu bado unarudia.
Mimi yani sana sana labda kurekodi muziki. Kuna wakati unafika, ngoja niache muziki, lakini mwisho wa siku unajikuta uko studio.
Unasema
Inakuwaje?
Kwa sababu yani kuna wakati muziki unaboa mwanangu, kuna wakati muziki unakuwa yani hauna mafanikio kabisa.
ndio.
Unaona? Sasa wakati ule unasema ngoja nifanye mambo mengine. Lakini mwisho wa siku tunasikia hebu Akilimali, hebu njoo studio mwanangu, au twende studio. Unaona? Unabidi tu uende. Unaona unafanya, unaona inakuwa hivyo.
Ni kwa nini wewe unafikiria hivyo? Labda unakatishwa tamaa na watu au inakaaje yani?
Hapana, yani unajua kuna muziki na kuna maisha. Kuna wakati maisha yanakusababisha wewe mambo ya muziki kidogo kuyaacha. Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi muziki ni kama biashara.
Ni kweli.
Lazima uwekeze. Sasa kuna wakati ambao una mtaji. Sawa. Sasa kuna wakati mwingine unakuwa umewekeza sasa, umechukua kiasi chako umekiweka pale afu kimeisha sasa. Yaani ndio hivyo hauna chochote kile.
Na marejesho hujayaona ya muziki.
Na marejesho hujayaona. Unaona? Kwa hiyo unaona hebu ngoja niache kwanza hii bwana hata miezi mitatu minne. Kwa mfano kama juzi kati mimi nimetoka kwenye msiba wa mzee wangu hapa sina hata mwezi.
Pole sana.
Na pole sana.
Unaona? Nilikuwa nasema ngoja niquit hata miezi miwili, lakini nakwambia hata wiki mbili hazijaisha.
Ndio.
Yaani nimemaliza tu mambo ya msiba hivi, haya mambo ya muziki haya yanaanza kuja yenyewe. Unaona eh? Kwa hiyo ni sometime muziki unakatisha tamaa kwangu mimi, lakini sometime unakatisha tamaa, lakini kwa vile ni kitu unachokipenda. Unaona, kitu unachokipenda unajikuta tena unaenda tu kwenye ile sehemu unafanya muziki hivyo, unasikia happy. Unaona eh? Yeah.
Tutachocha tutazamaji wetu tutazama kwa muda huu hapa, hebu wape kidogo kionjo cha ngoma yako yoyote ambayo ipo au inakuja.
Ambayo labda ni wape kionjo cha reggae ambayo iliingia kwenye tuzo.
Hamna shida.
Ona na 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 na. Na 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 na. Unanifanya nipendeze. Akilimali once again. Binti wa Kiafrika, aya na ayayaya, unanifanya nipendeze. Nakona wewe ni original, my God you original. Mama Afrika, nipe mambo, moyoni mwangu na jambo.
Mama Afrika, nipe mambo moyoni mwangu na jambo. Yeah.
Umeua sana. Sasa
Akilimali, kwa sasa hivi katokea mtu akakwambia acha kitu kiwili, uache vitu viwili, ukate rasta au uache muziki, utachagua kitu gani?
Acha bora nikatwe rasta.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Mimi muziki unanifanya na enjoy.
Of course.
Lakini rasta mimi hazinifanyi ni enjoy.
Ndio.
Muziki ni sehemu yangu mimi ya kurelax. Sometime watu ambao labda wanafuata tu mkumbo wa muziki. Muziki ni kitu ambacho kishaingia kwenye damu bali. Mimi kuna wakati mwanangu na kwa mfano kama hii ngoma nimeimba hapa, nimeiandika usiku yote na unaamka usiku unapata ndoto, unaoteshwa. Unaoteshwaga, unaoteshwa.
Unawaza yani.
Unaoteshwa, unaoteshwa mistari, unaona?
Unaota.
Of course.
Unaoteshwa melody. Unajua muziki it's like unajua ya, kwanza ya mwanamuziki ni prophet, ni mtu ambaye anaweza kubashiri vitu vinavyokuja.
Feelings.
Kwa hiyo kuna namna Mungu anatutumia sisi kutuotesha mambo yajayo. Unaona? Kwa hiyo sometime unaweza ukawa umelala na asilimia kubwa wanakuambia muziki mzuri ufanye usiku wa manane.
Ndio.
Unaona? Kwa mfano kama juzi bana, mimi siwezi, yani juzi nilikuwa nimelala usiku nikapata melody mbili. Nikaamka nikazirekodi. Mimi huwaga nikipata melody na rekodi zile melody, alafu baadaye kuja kutia mashairi. Nikaamka nikazirekodi zile melody. Huwezi amini mpaka leo sizikumbuki zile melody. Nilishindwa kuzirekodi vizuri kwa sababu nilikuwa nimelala. Mpaka leo zile melody sijazipata tena.
Sasa
Unaona, kwa hiyo kuna namna fulani ambayo ukisha kama sanaa iko
kwenye damu.
kwenye damu, una wito, unaona? I say utaacha. Hautaacha na utafanya, yani utafanya kitu kikubwa. Unaona kama kitu kama kina Bob Marley, kina nani, umefanya vitu ambavyo hata mpaka sasa hivi hakuna msanii ashafanyaga.
Ni kweli.
Unaona? Kwa sababu ile ni umeoteshwa. Hata na msanii ambao unaenda unamezeshwa nyimbo, unaandikiwa, unamezeshwa, mara huyo wenyewe unakuwa tu unafanya tu, afu utakuwa na muda mrefu kwenye sanaa. Yeah.
Akilimali, ni kitu gani kwenye maisha yako ambacho kilishawahi kukutokea mpaka leo ukikumbuka ni huwezi kukisahau?
Sasa ni kitu kimoja kimewahi kunikumbuka kilichotokea. Siku moja bwana nimefukuzwa shuleni, alafu ni ada. Alafu nimefukuzwa shuleni. Unaona, nikaenda mtaani, nikafanya tour ya muziki. Nikafanya, alichukua mbunge mmoja hivi. Nikafanya tour kama mwezi mmoja nikapata hiyo ada. Kwa hiyo hicho kitu sitaweza kukisahau na nikarudi shuleni.
Ulikuwa darasa la ngapi au ni sekondari?
Nilikuwa niko form 5 nadhani. Afu nilikuwa nasoma private.
Kumbe umeanza kitambo.
Yeah, muziki mimi nimeanza muda mrefu. Sema sasa muziki kutoboa na nyewe ni kazi mwanangu.
Unahitaji mtaji wa kutosha.
Yeah, yaani kwanza unahitaji kwanza mtaji wa watu, unahitaji mtaji wa hela, unaona, unahitaji mtaji wa muda.
Ni kweli. Na
Unadhani kwa muziki wako unaofanya huko Dar es Salaam ungekuwa kwenye level gani?
Mimi siamini katika hilo. Mimi naamini katika kazi nzuri. Ingewezekana labda hata ingekuwa chini zaidi ya hapo.
Kwa nini?
Kwa sababu focus. Unajua kitu kinachowapoteza watu wengi ni target. Unaona? Unapohamishahamisha target ndio unashindwa kupata yaani kufikia malengo. Unaona? Wanamuziki wengi sana. Mimi nimefanya muziki wangu wote nikiwa Arusha, lakini mimi am great man. Mimi nina level kubwa na muziki. Mimi kwanza muziki mimi siutegemei. Unanitegemea mimi. Unaona? Kwa hiyo huenda labda ningekuwa Dar es Salaam ningekuwa nimeshapotea, labda ningekuwa sasa labda naimba singeli au ningekuwa naimba taarabu. Unaona? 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 Kwani haijalishi uko wapi.
ndio. Ndio.
Hapana. Yaani ulipo ndipo ambapo unatakiwa ufanye kazi. Cha msingi kuwa na malengo na target basi.
Hapo hapo kuna baadhi ya wasanii wakubwa wapo Tanzania hii hapa na mkoa wetu wa Arusha. Wao wanaendekeza sana mapenzi. Yaani ukitaka kuhusiana na yule msanii mgusie swala la mwanamke wake au fanya kitu chochote kuhusiana na mwanamke wake. Unawashauri nini wasanii wa namna hii hapa?
Sasa mapenzi utafanya mpaka umezeka. Kwa sababu unajua muziki ni kazi.
Haiwezekani.
Na muziki of course ndio utaweza kutumia mapenzi. Unajua mapenzi ni ukiwa tu kijana, ukiwa na umri fulani, lakini kuna wakati ambao umri unakuwa pia umekutupa mkono, lakini muziki utaendelea kufanya.
Ni sehemu ya maisha. Umeenda. Kweli.
Huwezi kuendelea na mambo ya mapenzi, utaendelea na mambo mengine. Unaona, kwa hiyo sidhani wanayofanya mapenzi labda kuna muziki mambo ya mapenzi, hiyo ni tabia ya mtu, ni hulka ya mtu. Unaona? Lakini sio kila mwanamuziki eti ana mambo ya mapenzi, hapana. Hamna, sidhani.
Tutegemee nini kutoka kwako mwaka 2024 huu hapa tuko katikati ya mwaka?
I say hapa mimi najikita sana kwenye kwanza kuandaa album ili kuwa matured, ili niweze kuwa tofauti na wasanii wadogo wadogo ambao ndio wanakuja, kwa sababu pia ya ukiwa na wakati, ukiwa wakati wako unatakiwa utumie.
Nategemea namuomba Mungu sana niweze kufanya albamu yangu mwaka huu ya nyimbo 10 ambazo ni 5 dancehall na 5 za reggae, ambazo zitachukua baadhi ambazo tayari nilizofanya, nitaongezea zingine. Na pia namuomba Mungu niweze kufanikisha ku launch online media yangu na iweze kufika sehemu. At least next year nianze kuwa sana mawazo mengi.
Of course.
Yeah.
Na nitamani kujua, mimi sijaangalia sana vitu vyako ambavyo umevifanya. Nitamani kujua, nadhani video ushawahi kufanya video, si ndio?
Asi mimi ni gwiji la video. Yaani video zangu ni nyingi sana.
Sasa nilitamani kujua sasa kwenye video.
Yeah.
Video wewe kubwa uliyofanya, yani yenye thamani kubwa iligharimu kama kiasi gani? Ambao ukasema hii video inatamani na mimi iguse sehemu fulani nipeleke mjini.
Yaani mimi uwekezaji kwa upande wa video karibia milioni 30 mpaka sasa hivi.
Na ni video ya nyimbo gani?
Hiyo ni video moja.
Ukiingia video zangu zote na video kama 10.
Ah, tuseme video moja.
Unaona, mimi sijawahi fanya video ya kinyonge. Video zangu zote kwenye television media zinapigwa. Ni video ni kali ya Kinyamwezi. Video ambayo nilifanya bei ghali sana, siku ya kwanza ilikuwa location nikaishiwa mpaka hela ya juice.
Kashela juice.
Ya juice yani nikabaki.
Nauli sasa ulirudije?
Director alibidi alibebe tu, sasa itakuwaje? Unaona? Nilifanya nani Kunduchi Beach Hotel.
Ndio.
Iligharimu kama milioni 7. Unaona? Ile kama milioni 7 mpaka milioni 8. Yaani nilipiga mahesabu, yani kama ningesema nikununua.